Allahu akbar, Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, Allahu akbar, walillahil hamd. Allahu akbar kabira, walhamdulillahi kathira, wa subhanallahi bukratan wa asila. Innal hamdalillah nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nastahdihi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa sayyiati a'malina. Man yahdihillahu fala mudilla lahu wa man yudlil fala hadiya lahu. Wa ashhadu an la ilaha illa Allah wahdahu la sharika lahu wa ashhadu anna Muhammadan abduhu wa rasuluhu sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa man tabi'ahum bi ihsanin ila yawmiddin. Amma ba'd. Qala Allah ta'ala: ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha haqqa tuqatih wa la tamutunna illa wa antum muslimun. Ya ayyuhan nasu ittaqu rabbakum alladhi khalaqakum min nafsin wahida wa khalaqa minha zawjaha wa batha minhuma rijalan kathiran wa nisaa wattaqullaha alladhi tasaaluna bihi wal arham inna Allaha kana alaykum raqiba. Ya ayyuhalladhina amanu ittaqullaha wa qulu qawlan sadida yuslih lakum a'malakum wa yaghfir lakum dhunubakum wa man yuti' Allaha wa rasulahu faqad faza fawzan 'azima. Fa inna ahsana alhadithi kitabullah wa khayral hadi hadi Muhammadin sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam wa sharral umuri muhdathatuha wa kullu muhdathatin bid'ah wa kullu bid'atin dalalah wa kullu dalalatin fin nar. Ayuha almuslimun, hadha yawmu 'idukum wa farhikum wa mawsimu hajjikum wa nahrikum. Taqabbal Allahu minna wa minkum wa adama Allahu farhatakum wa sa'adatakum. Ndugu Muislam, innahu yawmun adhim, kwa hakika hii ni siku kubwa sana. Qala sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam, inna a'zama al-ayyami 'inda Allah yawm an-nahri thumma yawm al-qarri. Rawahu Ahmad wa Abu Daud wa sahahahu Albani. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wa sallam amesema, inna a'zama al-ayyami 'inda Allah, hakika siku ambayo kwamba iliyotukufu zaidi mbele ya Allah subhanahu wa ta'ala ni siku gani? Yawm an-nahri, ni hii siku ya kuchinja, ambayo kwamba siku ambayo kwamba tuko leo hii, yaumul Eid al-Adha. Thumma yawm al-qarri, kisha ni siku ambayo kwamba inayofuata, siku ambayo mahujaji wanapumzika wakiwa wako sehemu za Mina. Ndugu Muislam, tafakari juu ya kisa cha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam pamoja na mwanawe Ismail, namna vile walivyopitia mitihani, namna vile Allah subhanahu wa ta'ala alivyowapatia mtihani kuangalia namna imani zao. Allah subhanahu wa ta'ala amesema, falamma aslama watallahu liljabin wanadainahu an ya Ibrahim qad saddaqta ar-ru'ya inna kadhalika najzi al-muhsinin. Falamma aslama, basi wote wawili walipojisalimisha, wote wawili walipokubali toa ya Allah subhanahu wa ta'ala, walipokubali amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada ya Allah subhanahu wa ta'ala kumwamrisha Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam amchinje mwanawe Ismail. Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alipomwambia mwanawe ya kwamba Allah subhanahu wa ta'ala ameniamrisha nikuchinje, basi Ismail alayhi salatu wassalam akamjibu babake na kumwambia, if'al ma tu'mar satajiduni insha Allahu minas sabirin, fanya vile ambavyo kwamba Allah subhanahu wa ta'ala alipokuamrisha, insha Allah utanipata katika wale ambao kwamba wenye kusubiri. Watallahu liljabin, na baada ya kuwa wamekubali amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, baada Nabii Ibrahim ashamlaza Nabii Ismail chini na kumlaza akawa macho yake, uso wake, mwili wake unaelekea chini ya ardhi. Hii ni kuwa Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam alikuwa na ile khauf Na anaogopa wakati anapotaka kumchinja Nabii Ismail ile imani yake isije yakarudi nyuma. Ndipo Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam, Qur'ani yasema watallahu liljabin, akamlaza juu ya kipaji. Baada Nabii Ibrahim alayhi salatu wassalam ashaweka kisu anataka kumchinja, wanadainahu an ya Ibrahim, mwida ikasikika sauti, tukamwita. Ndipo hapo tukamwita, ewe Ibrahim, qad saddaqta ru'ya, kwa hakika umeshatimiza ndoto yako. Inna kadhalika najzil muhsinin, hivi ndivyo tunavyowalipa wale wema. Ndugu Muislamu, tunapata mafunzo katika kisa kama hiki ni kuwa maana ya taa, kumtii Allah subhanahu wa ta'ala. Tunapata mafunzo katika kisa kama hiki at-taslim, kujisalimisha, kufuata, kunyenyekea na kufuata amri ya Allah subhanahu wa ta'ala, wal iman, na hata vile vile kuwa na iman. Ndugu Muislamu, kullukum ra'i wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, kila mmoja wetu, kila mmoja wenu ni mchunga, kila mmoja wenu ni mlezi. Wa kullukum mas'ulun an ra'iyati, na kila mmoja atakwenda kuulizwa juu ya wale ambao kwamba anawalea, juu ya wale ambao kwamba anawaangalia. Qala an-nabiy sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam, Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema, ar-rajulu ra'in fi ahlihi wa huwa mas'ulun anhum, mwanamume, baba au ndugu wa kiume ambaye kwamba yeye anasimamia nyumba, ikiwa baba hayuko, ni mchungaji, ni mlezi wa watu wa nyumba yake. Wa huwa mas'ulun an ra'iyatihi, na ataulizwa kuhusu wale ambao kwamba anaoangalia. Ndugu Muislamu, mababa, vijana, tuangalie namna vipi tutalea watoto wetu katika tarbia njema. Vipi sisi mwanzo tutakuwa ni kigizo chema? Lau kama sisi tutaweza kuwa kigizo chema, ndipo hata watoto watakuwa ni wenye kutufuata. Ikiwa baba atakuwa ni mwenye kuswali, ikiwa baba atakuwa ni mwenye kuwa na tabia njema, basi hata vile vile watoto watakuwa ni wenye kufuata. Ndugu Muislamu, mwanamke ambaye kwamba au binti ambaye kwamba anayetaka kuwa katika wanawake wema, basi ashikamane na haya mambo mawili. Jambo la kwanza, ajitahidi sana kuwa na haya, ajitahidi kuwa na hii tabia ya haya. Na jambo la pili, ajitahidi sana katika kujistiri. Ndugu Muislamu, ibada hii ya kuchinja kwa ajili ya Eid ni katika alama za kuonyesha kuwa mtu ako na imani. Qala Allahu Ta'ala, fasalli lirabbika wanhar, basi swali na uchinje kwa ajili ya Mola wako mlezi. Ndio Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam akasema, ma amila adamiyun min amalin yawma an-nahri ahabbu ila Allahi min ihraqi ad-dam, rawahu at-Tirmidhi. Mtume sallallahu alayhi wa ala alihi wasallam amesema hakuna kitendo chochote kile anachokifanya mwanadamu siku ya kuchinja, yani hii siku ya Idul Adha, basi kinachopendwa zaidi na Allah subhanahu wa ta'ala kuliko kumwaga damu, kuliko kuchinja. Ndugu Muislamu, yule ambaye kwamba ataweza kuchinja basi na achinje, asiwache sunna kama hii tukufu. Thumma sallu ala nabiyil karim faqad amarakumullahu bidhalika fi kitabihi faqala inna Allaha wa malaikatahu yusalluna ala nabi ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. Wa barik ala Muhammad wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim innaka Hamidum Majid. وارض اللهم عن الخلفاء الأربعة منهم أبو بكر وعمر وعثمان وعلي وجميع الصحابة رضوان الله عليهم أجمعين إلى يوم الدين. اللهم اغفر لنا في يوم العيد هذا وتقبل منا صالح الأعمال واجعله عيدا مباركا علينا وعلى جميع المسلمين. اللهم أصلح أحوالنا وألف بين قلوبنا واجعل بيوتنا سكينة ومودة ورحمة. اللهم اجعلنا لأزواجنا خير أزواج واجعلهن لنا قرة عين في الدنيا والآخرة. اللهم أصلح أزواجنا وذرياتنا واجعلهم من المتقين واجعلنا بهم في فردوس الأعلى. اللهم إن هذا اليوم يوم النحر وقربان، فتقبل منا ضحايانا وارفعنا ذنوبنا وافتح لنا أبواب رحمتك. اللهم انصر الإسلام وأعز المسلمين واحفظ المجاهدين في كل مكان وكل المستضعفين نصيرا. اللهم اختم لنا شهر ذي الحج بالمغفرة والقبول.
Waj'al akhir kalamina fi dunya la ilaha illa Allah Muhammadur Rasulullah. Allahumma taqabbal adhiyatina wa wahidna wa wahid sufufana warfa' al-balaa 'anna waj'alna min al-muttaqin. Allahu akbar, Allahu akbar, la ilaha illa Allah, Allahu akbar, walillahi alhamd. Wa sallallahu ala nabiyyina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi wa sallim. Wa kullu amin wa antum bikhair wa eidukum mubarak.